Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Mpendwa, ninakuja kwa huzuni nyingi na majonzi mengi kwamba hata nikinyamaza najua kufa nitakufa. Nikipiga kelele najua kufa nako nitakufa. Bora nichague lipi? Bora nimtetee huyu Yesu kwa kupiga kelele. Mpendwa, naongea kwa uchungu sana ninapoona kwamba mamlaka za dunia hii, nchi mbalimbali, mamlaka za kiserikali katika ulimwengu huu zimekuwa na nguvu na sauti kubwa sana kuliko Mungu. Zimekuwa na sauti kubwa sana kuliko sauti ya Mungu. Mpendwa, haya yote ni kwa sababu watu wa Mungu wamenyamaza kimya. Watu wa Mungu wamekubali kuongozwa na mamlaka za dunia hii, kuongozwa na tawala za ulimwengu huu, wakati toka mwanzo haikuwa hivyo. Toka mwanzo ilikuwa Mungu amuongoze mwanadamu. Lakini ninachotaka kusema, dunia itaangamia na itaanguka. Watu wazanipo kwamba kupo salama, ndipo uangamivu wajiapo. Kama ulimwengu usipogeuka na kujua Muumba wake na kumrudia, lazima utaangamia. Watumishi wa Mungu wamekaa kimya, wamekubali kabisa kuongozwa na sheria za dunia hii. Shetani anazidi kujiimarisha kila itwapo leo. Shetani anaendelea kusimamisha mizizi yake katika dunia hii kila itwapo leo. Mpendwa, haya matukio yanayoonekana sasa ni mfano wa yale yanayokuja. Watu wamekaa kimya, wanasema ni amani tu. Watumishi wa Mungu wamejifariji tu, lakini hawataki kusoma hata alama na nyakati, jinsi matukio yanavyozidi kutokea kila itwapo leo. Wanajua ni kawaida tu. Shetani anazidi kujiimarisha. Walimwengu wasipojua kwamba, wasipomkumbuka Muumba wao, wasipomkumbuka yule aliyeiumba dunia na kumtii na kumrejea yeye, hakika kuangamia wataangamia. Watu wa Mungu na wenye dhambi wote wataangamia, kwa sababu hakuna anayepiga kelele, hakuna anayesimama. Serikali zinamsahau Mungu. Serikali mpaka zinaamua kusema kwamba serikali haina Mungu. Utawala wa kishetani unazidi kujiimarisha. Mpendwa, simama upige kelele, simama umtetee huyu Yesu, maana hata ukikaa kimya usizani kwamba upo salama, utakufa tu. Hata ukinyamaza usizani kwamba uko salama, utakufa tu. Isaya 58 nikianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, piga kelele, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mpendwa, si kwamba napenda kupiga kelele, sipendi, ila ni huzuni iliyoko ndani yangu kuona jinsi gani Mungu anavyochezewa, kuona ni jinsi gani Mungu ambavyo anataniwa. Watu wamemsahau Mungu, watu wamekumbatia vitu.
Mpendwa, elimu haitakusaidia, cheo hakitakusaidia, nafasi uliyopo katika serikali haitakusaidia. Maangamivu yatakapokuja, shetani anazidi kujiimarisha kila itwapo leo, na ndivyo watu kila itwapo leo wanazidi kumsahau Mungu. Mpendwa, geuka. Kutabiriwa na nabii mazuri hakutakusaidia, hautakuwa salama. Kutabiriwa na mitume na wachungaji, kupewa baraka za kukufariji tu hakutakusaidia. Kutakako kusaidia na maangamivu yanayokuja ni kuacha dhambi, ni kurudi kwa huyu Muumba aliyekuumba na aliyeiumba dunia na aliyeumba vitu vyote unavyovishobokea. Mpendwa, geuka. Mungu anasema geuka, acha njia zako mbaya, acha kufuatisha namna ya dunia. Dunia inapita, neno la Mungu liko pale pale, lijapoonekana ni kuukuu, lakini kila itwapo leo ni mpya. Neno la Mungu kila ulisomapo ni mpya. Mpendwa, geuka, acha kufuatisha namna ya dunia. Mungu akusaidie. Utaangamia ukinyamaza, utaangamia. Ukipiga kelele utaangamia. Chagua moja, bora upige kelele, kama vile wale wakoma walivyokaa katika ule mji baada ya vita, njaa iliyotokea, wakaona wakikaa kwenye ule mji wataangamia, bora waende kwenye kambi la Wafilisti, nako kule wataangamia. Walichagua moja, kwenda kwenye kambi la Wafilisti, lakini kumbe walienda wakapona. Inawezekana unaweza ukapiga kelele ukasalimisha maisha yako. Usizani uko salama. Mpendwa, geuka, geuka. Mungu akusaidie sana. Amen.